Naitwa Kelvin Kisia aka Shamba Boy. Mimi nataka niongee jambo moja, na hii jambo ambayo naongea kwa sababu niko na uchungu kubwa sana. Nimekaa nikiangalia hii trend ambayo inakuja na viongozi wetu ambao ni viongozi wachanga ambao wamekuja kwa State House juzi, hawajajua mwelekeo wa State House, lakini wamechukua jukumu na madaraka kidogo ambao wamepewa kutusi Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mheshimiwa ambaye alichaguliwa na Wakenya na ni mheshimiwa ambaye ni second in command. Kitu ya kwanza, hata kama Rigathi Gachagua alikuwa DO na akakuja akakuwa MP mmoja, ni kiongozi ambao ameserve nchi ya Kenya na ni kiongozi ambaye ametekeleza majukumu yake Kenya kirasmi. Na Rigathi Gachagua ako kwa serikali ama ameingia kwa serikali kupitia sheria. Mimi naambia viongozi ambao wamejikusanya, wale ambao wanatembea nyuma ya William Samoei Ruto, hamjajua William Samoei Ruto ni nani. William Samoei Ruto ni mtu utacheka na yeye leo, kesho anakuingiza motoni. Sasa mimi naambia Kimani Ichung'wah, Didmus Barasa, enda tetea watu wako wa Bungoma huko Kimilili. Watu wako wa Kimilili wanaumia, wewe uko busy kuangalia mambo ya deputy president. Hauwezi tosha kwa kiti ya deputy president. Saa hii wewe bado mtoto mdogo na ni lazima uheshimu deputy president. Mimi kwanza naambia Rigathi Gachagua, walikuita mjinga, wakakuita wewe ni mtu mwenye ni wa kugawanisha nchi, wakakwambia ya kwamba wewe haujasoma. Rigathi Gachagua, umesimama na Wakenya na kitu ambayo inaitwa one man, one vote, one shilling. Mimi nasimama imara kama kijana Mluya nikisema ya kwamba Rigathi Gachagua lazima atetewe na lazima tumuheshimu kwa sababu huyo ni mzee ambao akitetea one man. Hiyo ndiyo kauli ambayo Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga walikuwa na hiyo azima, na William Samoei Ruto akaona ya kwamba ni azima ambayo haina mwelekeo, akatupilia mbali. Saa hii mimi nashukuru Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, umeambia Rigathi Gachagua now he has seen the way. Rigathi Gachagua, now you have seen the way. Wachana na biashara ya UDA. Nyumba ya UDA ikutoshi. Ingia Azimio uone venye utaingia to State House 2027. 2027 ukiingia Azimio, wewe uko State House direct. Mambo ya watu kuvalisha suruali kwa kichwa hatutaki. Sisi tunataka uheshimike, na kwanza hiyo movement ambayo umeanza ya kwamba leadership start from the village. Saa hii wanakashifu movement ya village. Hapo awali hao walianzia nyumbani ndio wakakuja serikalini. Wewe umefanya kazi ya maana kuanzia kwa village. Tunakuomba ya kwamba hiyo movement itembee Kenya mzima, sio Central pekee. Sisi watu wa Kenya mzima, kila mtu anataka haki yake ya Kenya. Tumegandamizwa kama wananchi, tumeteswa kama wananchi, tukadanganywa mambo ya bottom up. Saa hii imegeuka kama up bottom. Saa hii hakuna mtu ambaye anaweza kutetea, lakini Rigathi Gachagua umetoka imara kama mwanaume, umesema lazima usimame na Mkenya, na mimi nakwambia ya kwamba hata kama watakutoa deputy president, Wakenya tutasimama na wewe. Wakenya lazima tukutetee kwa sababu ile kitu ambayo unasukuma ni kitu ambayo umeona ya kwamba Mkenya wa kawaida ana deserve his portion in this country. Hatutaruhusu ugandamizwe. Umenyang'anywa mamlaka, mamlaka imepelekwa kwa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi hana maendeleo. Kama William Samoei Ruto anategemea Musalia Mudavadi, hiyo ni saa 12 atakuwa ako nyumbani. Rigathi Gachagua, hii ni wakati ambao saa hii astahili ukae kwa hiyo ofisi. Hiyo kiti ya hiyo ofisi inakuchoma. Toka, anza kutembea. Wakati umeanza Mlima Kenya, vuka mpaka Rift Valley, enda Nyanza, kuja Western, enda Coast. Preach about one man, one vote, one shillings. Wakenya tutakusupport kwa sababu hii serikali ya bottom up imetugeuza. Saa hii ile baraka ambayo tulikuwa nayo kidogo, hata Mungu ametunyang'anya kwa sababu ya William Samoei Ruto. Sisi tunasema ya kwamba lazima tutasimama na Rigathi Gachagua na lazima tutamtetea.
Jana nafurahia amesema kwamba ako tayari kufanya na Uhuru Muigai kazi. Rigathi Gachagua, usitumike kupiga ndugu yako. Uhuru alisimama na wewe ukakuja kuwa spokesperson wa Uhuru. Lazima uzidi Uhuru lazima akushike mkono na lazima usukume nchi ya Kenya mbele. Sisi tunasema kwamba malizana na mambo ya one shilling one vote 2027, wewe uko kwa debe. Asante sana.
Aya. Jatelo janam koro bi miya backup. Ichung' batha. Mori ok ibi miya backup. Chinto nok idwa backup. No kikwaya hata kwayi. Kuna mambo ambayo yanatendeka humu nchini ambayo ni mambo yanashangaza, yanahuzunisha. Kwa maana watu ambao tuliwachagua kama viongozi wetu, instead of kuwa viongozi, wamekuwa watapeli na wanatapeli wananchi kwa njia zozote vile. Kama we ni mbunge na unanunuliwa ili upitishe finance bill, are you up to your senses? Are you sincerely up to your senses? Remember the promises you gave while you were campaigning. Saa hii mnafanya kinyume na hayo. Eh? And on Monday, as I said, sorry, Tuesday we'll have a peaceful march towards the parliament. And we won't accept any type of threat. We had told Koome IG, we need security and we are demanding for, because the policemen are rightfully ours. And if you don't provide us with security, we'll continue beating the policemen the way they were beaten by the young boy the last time. Number two, our leaders who rumors are peddling around, rumors are hovering around that have been bought to pass finance bill.
30 of them.
30. In fact, your names are out. Let me call all of you fools, and I owe you no apology. It's only a foolish man, a foolish leader, who will betray his people, his or her people, for the interest of his own stomach. Because the very reason as to why you are betraying us, the common wananchi, is to fill your stomachs. You are being bought by some few coins you put into your pocket, you forget about the common man. Judas is like Jalash. And to be precise, let me advise this confused man, this confused fellow, Didmus Barasa. And the name Didmus Barasa should be used interchangeable with the word murderer. Because just immediately after election, he shot dead a man.
Yes. Yes.
So the word Didmus should be used interchangeably with the word murderer. And in fact, I'm going to visit or to call the authors of Oxford Dictionary to change, to remove the word murderer from the dictionary and put the word Didmus and replace it with the word Didmus. Because that's all.